Pamoja na kumhimidi na kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake na ndugu zake na wake zake na kila ambaye alikuwa karibu naye kwa wakati wowote. Waislamu, mimi napenda kuzungumza Kiswahili zaidi kwa sababu ndiyo lugha ambayo naijua vizuri kwa upande wangu. Tupo katika hadhara ya harusi ya kijana wetu, lakini nasaha hizi nisingelipenda zimuelekee peke yake, ila zituelekee sote. Kila nasaha itakayotolewa basi ielekezwe kwa wote, akiwemo na bwana harusi na bibi harusi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu katika Suratul Baqara aya ya 61 akiwazungumzia Waisrael anasema kwamba wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Akasema Mwenyezi Mungu, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum waduribat alayhim dhillatu wal maskana waba'u bighadabin min Allah. Maneno yanaendelea. Waislamu, aya hii tukufu inawalenga Waisraeli wakati walipokuwa wakiruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chakula mahali fulani. Hicho chakula kilikuwa ni kimoja, hicho kwa hicho, jioni hicho, asubuhi hicho, mchana hicho, kesho hicho. Wanasema ilikuwa ni mana na salwa. Mana na salwa ni nyama ya kuku na asali. Kimoja ni mana, kimoja ni salwa. Sasa Waisraeli walichoka, wanasema lan nasbira, walitumia lan. Kwa nini wasitumie la? Kwa sababu ni wao ndio waliochoka leo. Kwa nini wanasema lan? Lan ni harfu istiqbali wa nasbin wa nafi. Naam. Sasa kwa kutumia lan ni kwamba hawatakubali, ndio maana yao. Kwa nini wasiseme tu leo tumechoka? Wanasema tumechoka na tutaendelea kuchoka. Nani kawaambia kama wataendelea kuchoka? Ni kama vile mtoto unamtuma leo, unamwambia na kesho akwambia kesho nitakuwa naumwa. Umejuaje kama kesho utaumwa? Ila ni kwamba ameshapanga, hataki. Hapa Waisraeli walionyesha msimamo kwamba wamechoka na mana na salwa ya mumo kwa mumo. Wakati wa nyuma, hutuba hizi huwa nazirudia rudia kwa sababu sina nyingine. Wakati wa nyuma Makadiani ni wale wanaoswali pale nyuma ya polisi Tanga, makao makuu. Walikuja na msimamo wakati wa Sheikh Ali bin Hemedi, wakasema kwa nini mwanamke asiruhusiwe kuwa na waume zaidi ya mmoja? Sheikh Ali akasema hatuwazuii, ila hawawezi. Alisema hivyo. Akaulizwa hawawezi vipi? Akasema mwanamume mwenye wake wanne kwa mwaka mmoja anaweza akazaa watoto wanne, kila mke mtoto wake, alafu ikawa dunia iko shwari, hakuna kondo. Lakini mwanamke mmoja waume wanne atakiwa azae kwa kila mume mtoto mmoja kwa mwaka mmoja, halafu kusiwe na kondo. Wakasema hivyo haitawezekana. Wakaambiwa na hivyo mnavyotaka haitawezekana. Kwa hiyo hapa lilishindikana. Lakini kwa nini mwanamke asiwe na waume zaidi ya wawili? Kwa nini mwanamume anaruhusiwa wanawake zaidi ya wawili? Na Mwenyezi Mungu alipoanza tu kumwambia mtu basi oa, alimwambia oa wawili, watatu, wanne. Kwa nini alianza na wawili? Nini manufaa yake? Na kwa nini wanawake wanachukia mume kuwa na mke mwingine? Kwa nini wanachukia? Hawajui. Mungu hakosei. Mungu hasemi pumba. Ni wewe hujaelewa, ndio maana unasema kwamba hapa kwa nini ilikuwa hivi. Lakini kama ungeelewa, ni yale maneno ya Waisraeli waliposema kumwambia Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, hatuwezi kuvumilia chakula kimoja. Na wakasema lan, hawatavumilia pia, hata siku zijazo hawakubali. Maneno yale ndiyo haya ninayoyazungumza hapa kwamba mke mmoja mume mmoja hatuwezi kuvumilia. Lan nasbira, hatuwezi kuvumilia. Alafu Mungu hakusema kwamba mmekosea. Kule mbele tu alisema wamelaniwa, lakini alitumia wao akasema mmelaniwa kwa sababu mlikufuru huko siku za nyuma, mlikufuru nyie, si kwa lile. Kwani si kweli kwamba mtu hawezi kuvumilia chakula kimoja? Si kweli? Mimi napenda nyama mno, lakini ukinipa nyama asubuhi, jioni, kesho, kesho kutwa nitaichukua nitakwenda kuitupa. Wewe utadhani nimekula, lakini nitakwenda kuitupa. Hata mtu ukimpa pesa mumo kwa mumo, pia atazichukua, atakwenda kuoshea gari pombe. Atanunua pombe, aseme hii pombe osheni gari yangu. Ni kwa sababu zile pesa ni zizo kwa zizo. Anatakiwa siku moja alale na njaa aonje. Waislamu, maneno yangu haya naelekeza kwamba lazima mtu awe na wake zaidi ya mmoja, ili hata yule mke abadilishe mume. Hawezi kukaa na mume mmoja, la nasbira. Haya si ni maneno ya Mungu mwenyewe. Mungu aliyaunga mkono yale, akasema basi kama mnataka hivyo, ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum, nendeni huko mjini ndio vinapatikana hivyo. Na ndio maana ukaona wake zetu akichoka na wewe, ihbitu misran, na kwenda mjini. Sasa ili awe na mume mwingine afanyeje? Ni mume kuoa mke mwingine. Mume akioa mke mwingine, haya niliyazungumza juzi pale kwa mama yake Idi, Nayarudia, sina mengine. Ukioa mke wa pili na watatu, siku tatu kwako, siku tatu kwa mwingine, siku tatu kwa mwingine, ni siku sita haupo. Ukirudi wewe ni mwingine, sio yule. Kila siku uko hapo hapo nyumbani, ndio mnagombana kila siku, unasema mke wangu anagubu. Umezeeka kwake, umechosha. Waislamu, naona panatosha.
Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Mpaka Jalala ametunza, manake somo limeeleweka.